Siku mbili baada ya katibu mkuu wa chama cha NCCR-Mageuzi Martha Rafael Chiomba kujitokeza katika vyombo vya habari akieleza hayuko tayari kujiuzulu wadhifa wake ndani ya chama hicho kihuni, Jumuiya ya Vijana wa Mageuzi JUVIMA katika chama hicho imejitokeza na kulaani vikali kitendo hicho, huku wakienda mbali zaidi na kueleza kuwa chama chao kinaongozwa kwa kufuata katiba na sheria. Hivyo kama vijana hawatamvumilia mtu yeyote mwenye nia ovu ya kukihujumu chama.
Tunalaani kabisa kitendo cha katibu mkuu wa chama Bi Martha Chiomba kutangaza mgogoro kwenye chama kinyume kabisa na utaratibu, katiba, miongozo na misingi ya chama. Tunazo taratibu ambazo zinatuongoza kama chama, kanuni za chama ambazo zinamkataza kiongozi yeyote yule wae au afisa wa chama kupitia NCCR-Mageuzi kupeleka mgogoro kwenye vyombo vya habari kabla hata vikao vya maamuzi havijakaa. Tunasikitishwa kabisa na kitendo cha katibu mkuu wa chama kuvunja kabisa taratibu za chama na kupeleka malalamiko yake kwenye vyombo vya habari. Anasema NCCR-Mageuzi kuna baadhi ya viongozi wamemtishia, ametishiwa amani, na hivyo analiomba dola, anaiomba serikali kwamba kutakuwepo na vurugu, waje vyombo vya dola visaidie kukamata yeyote au visaidieni na yeye kama anavyosema kukamata kwenye hizo vurugu. Sasa kwa sababu jumuiya ya vijana kama sehemu ya washauri wa chama, sisi moja ya jukumu letu muhimu ni kukishauri chama, Na sisi tumeona tukishauri chama, kwanza hakutakuwepo na mtu yeyote ambaye atajaribu kufanya vurugu, kutofuata katiba au kukihujumu chama nje ya chama na ndani ya chama. Sisi vijana tutamwacha. Tunasema, tunarudia tena, JUVIMA haitamwacha mtu yeyote anayetishia uhai wa chama, anayetishia utamaduni wa chama, anayetishia utengamano wa chama, na tunasema leo hatutamwacha. Bali tungependa sasa umma ujue kwamba ni lazima vijana wa chama kukilinda chama. Tutakilinda chama chetu, na yeyote anayetaka kuvuruga chama ni adui wetu. Haijalishi anatoka upande gani, yeyote, sehemu yoyote ile anakotokea, ni adui ndani ya chama, ni adui wa vijana, kwa sababu anaingilia future ya vijana ambao sisi tunatamani kesho na kesho kutwa tuvivaa hivi viatu vya viongozi wetu. Sisi kama vijana, yeyote atakayejaribu kumess up na chama ambao hii ni future yetu kama vijana, tutashughulika naye. Tumeambiwa sio kuna vyombo vya dola, sio kuna vyombo vya nini. Haya ni masuala ya ndani ya chama, na kwa sababu vikao vilikuwa havijakaa, kikao cha kamati kuu kilikuwa hakijakaa, halmashauri kuu ilikuwa haijakaa, mtu katoka kaenda kusema na vyombo vya habari. Hivyo yeyote atakayejaribu, sisi vijana tutadili nao. Tunaamini kwamba hakuna aliye juu ya katiba ya chama chetu. Hakuna aliye juu ya katiba ya chama chetu. Viongozi wote kwenye chama ni zao la katiba. Lazima kila mtu aitii katiba, kanuni za chama na taratibu wote wa chama. Tunasema yeyote atakayejaribu kufanya kumess up na chama chetu, Tutamshughulikia bila kujali anatoka upande gani, aliyeko nje na aliyeko ndani ya chama. Tunatangaza kusimama na chama chetu na sio maslahi ya watu wachache ndani ya chama na nje ya chama. Hakuna aliyemlazimisha katibu mkuu kujiuzuru. Na swala lingine, halmashauri kuu ya taifa ndiyo chombo kinachomchagua katibu mkuu wa chama, halmashauri kuu ya taifa. Sasa mamlaka ya kumlazimisha katibu mkuu ajiuzuru ni halmashauri kuu ya taifa. Mamlaka pekee ya kumlazimisha katibu mkuu ajiuzuru ni halmashauri kuu ya taifa, ambayo ile ile halmashauri kuu ya taifa ndio inayemweka madarakani. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, nitaondoka, atakuja mwingine. Katibu mkuu ni katibu mkuu wa chama, ataondoka, atakuja mwingine. Tunaitetea NCCR-Mageuzi kwa sababu NCCR-Mageuzi imebeba future ya vijana, imebeba malengo ya taifa hili. Ndio maana tunaitetea NCCR-Mageuzi. Hatujamsema tunamtetea fulani na NCCR-Mageuzi kwa sababu ndio iliyobeba future ya vijana. We ni vijana sisi. NCCR ipo salama kwa sababu sisi vijana tumekihakikishia chama tutakilinda. Tutakilinda kwa wivu na tutakilinda kwa upande wowote ule. Yeyote atakayetoka nje ya chama na atakayetoka ndani ya chama, tumesema NCCR iko salama kwa sababu tutailinda, tutakilinda chama chetu. Tutakilinda chama chetu kwa sababu kimebeba future yetu. Kwa hiyo yeyote atakayejaribu kufanya ujinga kwenye chama, kufanya mambo yoyote yanayokivuruga chama, sisi vijana tutadili naye kwa sababu ni jukumu letu kukilinda chama. Basi.